Hello, my good friends, my good fans, my good Senior Dave TV fans. How are you? Welcome to Nelly TV. My people, subscribe to Nelly TV, like the video and then you comment. Na tunasemaga tukiwa na Mungu kila kitu iko sawa. Don't worry. Don't worry with Senior Dave. Don't worry kwa sababu tunapigana na nguvu za giza. Yaani tuko sisi tu watu wa mwangaza, OCS ni mtu wa giza. So Senior Dave has God. OCS is having mavingumu. We have to understand this. So pale station OCS ameshika Senior Dave, ameshika Senior Dave so that Senior Dave asipate wakati wa kujieleza, asikuwe na time ya kupeana evidences, kwa sababu everything is recorded. Yeye akiingia kwa studio ya Senior Dave na Master Keys, akihara Senior Dave kwa studio yake, eh? Kama anasema ako na 42 officers, IPOA officer ask huyu OCS apeane majina ama apeane ile list ya officers ambao wako hapo, tuone kama kuna 42 officers hapo. Hakuna hapo hapo. Hiyo station ni, I'm 100% sure hiyo station ilikuwa na Kibet, huyo OCS Obanta, alafu na huyo ofisa mwenye mnamuona mwenye hata ashughuliki, mwenye mnamuonea mbali, huyo mwenye hashughuliki, mwenye huyo pia anawaambia ati mtu akileta kesi atamuita tu andikisha. Huyo mwenye hashughuliki, they know what is going on. Na OCS amepeana orders pale, lazima zifuatwe. Yaani wasikae wenye hata yani wakae wenye hata hakuna wajue, yani kuna kitu hata iendelei. They assume nothing is going on. OCS anasema Senior Dave alimpiga. Yes, alimpiga. Alikuwa anafanya nini kwa studio yake? Alikuwa ameenda kufanya nini kwa studio? Mimi ndio mkubwa wa kampuni, niko na wafuasi wangu, mbona nisitume wafuasi wangu kufanya kazi, mimi mwenyewe nijiendee? Meaning kuna kitu ambayo unaendea kule na hiyo kitu ambayo unaenda kufanya sio kitu mzuri. Remember OCS alisema anataka kuua Senior Dave. Haja yake ni kuua Senior Dave kwa sababu anawaharibia biashara zao chafu za kuua watu, kutoa watu kidneys, eh? Alitoa ex wa Officer Jared kidney. By that time alikuwa fake doctor. Ndio huyu anasema Senior Dave ni gaidi, ako na bunduki. Bunduki iko na license. Yeye hajui hiyo, hajui hiyo. Walikuwa na hara Senior Dave, Senior Dave hangekuwa kwa nafasi ya kujieleza, angewaambia nini na wanamharas? Yeye alimaliza akanyang'anya Senior Dave bunduki, wakaangalia vile wanaangalianga, sijui akasema sijui haiko nini, haiko licensed, na akachukua bunduki. Na bunduki DCI Frederick alikuwa ako na license yake. He can provide that in the court. Second, anasema DCI Frederick ni gaidi. Yeye ndiye anasupply bunduki kwa magaidi. Hakumbuki akiconfess yeye anapeanga kina Bravo bunduki kwa sababu wale majangili wako na AK47. Wachana pistol AK47. Na akaconfess yeye ndiye anawasambazianga hizo bunduki. Huwa anasupply hizo bunduki kwa magaidi. Huwa anasupply bunduki. Yeye amesahau yake, anakuja kufuatilia kabunduki kamoja tu, ka pistol kamoja kenye kako licensed. Amesahau yeye anasupplyingi AK47 huko kwa majangili.
Alipeana order Obanda auawe kwa sababu alijua atawasaliti. Kwa sababu kwa simu ya Obanda ilionekana, ilipatikana, usikuwa unaniitia kazi ya kuua kama ya last. Meaning OCS anaua watu. OCS anaua watu. So umefungia Senior Dave. Na hii kesi iko na wewe na Senior Dave. Senior Dave has all the evidence. Wewe umesema alikupiga. Si ungemwacha akuwe pale aseme yes nilimpiga ama no sikumpiga. Mbona mfungie asikuje kusema mwenyewe? Kwa nini mfungie asikuje kujieleza? Why? You know the reason. You know the reason. Uliconfess, umeua watu 43, 43 people. You have killed 43 people. Na wewe ndio ulipeana order Obanda auawe na asiuawe kwa bunduki, maana watarealize ile risasi namba yake na Kibet atajulikana ndiye aliua. So Kibet atumie kisu kwa kifua ndio Obanda auawe. Na Kibet akafanya hivyo, mkaenda mkamtupa River Yala. Unataka kuficha hiyo kabisa? Yaani unakuwa hapo unaropokwa IPOA waone wewe sasa ndio hauna skandalo yoyote. Sasa maskando zote ziende Senior Dave. Haitafaulu katika jina la Yesu. Yote ambao unapangia Senior Dave, wewe haja yako ilikuwa kuua DCI Fredrick na uwe Senior Dave. Msituni ukapeana order DCI Fredrick aenda uawe, ukuje mshike Senior Dave na director muwekelee kesi ambayo itawafunga maisha. Lakini haikufaulu. Still bado mnamtafutaga. And I thank God this senior Officer Dennis amekuwa akifuatilia Senior Dave. Anajua what is going on. Anajua vizuri sana. Anajua. Anajua. And my people, hii police station ni fake. Wao watu wamejijengea hii police station so that wakishika watu hawafikishangi watu kotini, wanawekwa pale, wanapeana pesa pale na wanatoka. Ukishikwa unapelekwa pale, unapeana pesa yako pale, unapeana pesa yako pale. Wanakuambia leta pesa fulani, unapeana ndio unatoka. Hiyo ndio biashara iko kwa hiyo police station. Hawa Elvis na Ndolo walifikishwa tu kotini kwa sababu hii mambo iko public. Lakini yenye wanafanyanga kule nyuma ni makubwa sana. Hapo ni business area. Hiyo station ni yaani wamejifungulia police station. Na kwa sababu wale watu ambao wako nao karibu ni wale ambao wako serikalini huko juu, akina OCPD, wana arrange kila kitu, wakaamua kufungua police station yao, wawe wanapata pale, hiyo ni, yani ni nyumba ya biashara. Kutesea watu pale. Hakuna wafungwa wako pale. Hiyo police station hakuna wafungwa wako huko. Si ungekuwa tunaona wakimove kwa hiyo compound wakifanyishwa kazi. Tungeona wakimove kwa hiyo compound wakifanyishwa kazi. Hakuna mtu wapo. Hiyo police station iko bure kabisa. Ni ya kutesa tu wananchi. Unashikwa bila makosa, unawekwa kule, unatoa pesa. Wakikwambia 60,000 unatoa, wanagawana. Ndio maana unaona kuna multi-million million buildings. Multi-billions. That's why unaona kuna multi-billion buildings. Wanatoa kidney za watu, wanarape wasichana pale, eh? Wanakuja wanaibia watu usiku. So anajaribu kuficha isionekane ati ako na mascandal. OCS, uende Amerika, urudi London, ukuje Kenya. Hakuna penye Senior Dave ataenda. Sisi bora kitu yenye tunajua, hata kama umemshika atafika kotini, atasoma mashtaka yake, lakini si atakuwa na lawyer. Yeah. Na atatoka, hata kama atatoka na bond, atatoka. Lakini huyo mwenye anakupea manguvu za giza, huyo Mavingumu, tunamuendea.
Sahii tutaona utajificha wapi? Utajificha wapi? Najua umeshatoa masacrifice kabisa, hata kama ni mtu umeua. Umeshafanya sacrifice yako inafanya kazi. But remember, hakuna siku nguvu za giza zitashinda nguvu za Mungu. Hakuna. Na kila kitu kwa hii maisha huwa inafanyika with a reason. Na tena kuna reason why umefanya nini, umeshika Senior Dave hivyo. Kuna reason. Mafans, kuna reason na mtakuja kujua. Kuna vile Mungu anaweza tenda mambo na hata sisi wenyewe tukose kuelewa mbona ikakuwa hivi, tukaanza kujiuliza maswali, mbona ikakuwa hivi, mbona akashikwa. Mungu ako na sababu. Maana labda kama angekuwa pale hakuna mtu angesikiza mwingine. Hata IPOA hawangesikizwa. So kuna sababu. And I'm sure Senior Dave atakuwa mshindi. Waende wapi warudi wapi. Already Kibet alipatikana na vitu za wizi. Already ilionekana akiitisha master key. Already walivamia Senior Dave kwa studio. So sisi ni wakati wetu wa kuomba tu. Sisi tuombe tu. Na kama director, najua mwenye director mwenye alikuwa na Senior Dave pale alikuwa Elvo. Kwa sababu nilimuonea kwa side mirror. Alikuwa Elvo. And Elvo, you are a director. You have all the evidences. Can you provide them there? Uko hapo na kamera, provide the evidences. Simama na boss wako. Kwa sababu yeye amefungiwa asiongee. Simama na yeye, peana evidences. Ambia IPOA officer, huyu mtu alikuja kwa studio ya Senior Dave na master key wakafungua wakaingia. Wakaanza kuchunguza studio. Waambie everything, you have all the evidences. Huyu mtu alikuja akaconfess hivi. Kwa sababu alikuwa anataka kuwa Senior Dave. Senior Dave alimanage kumnyang'anya ile bunduki na pia juu ya kujitetea akafanya vile alifanya na akaanza kuconfess vile alikuwa anaua watu, wananyang'anya watu mali zao, wanawaua, mashamba wanawanyang'anya. Stand for your boss. Don't let your boss to be arrested. Elvo, stand with your boss. Unajua saa zingine vitu zinafanyikanga tu, naona tu madirector wanaangalia tu hivi. Yaani hata hawana say, kazi yao ni kama ni kamera, waliambiwa ni kamera. Yes, it is fine, it is your work. But sometimes you have to stand. Penye unaona ni mabaya yako, tengeneza vizuri haraka haraka, waeke kuwa paonekane pazuri. Very surprised. My people, bye bye. We are hoping for the best. Tutashinda vita. Tutashinda hata ikueje. Hata wewe pingu 50. Paulo na Sila waliomba gerezani. Pingu, milango za gereza zilifunguka. Hizo pingu milango za gereza zitafunguka, hizo pingu zitatoka kwa hizo mikono. Na hizo pingu zikitoka kwa hizo mikono za Senior Dave zinaendea OCS. Zinaendea OCS. Hiyo nayo hakuna ati kubahatisha, hiyo ni sure bet. Zinapotoka kwa Senior Dave zinaendea kwa OCS. Believe me. Bye bye, subscribe.